Habari yako mwanafamilia na mfuatiliaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko na Juma Lokole ameweza hapa kuandika bonge moja la kodi. Ameweza hapa kuandika bonge moja la kodi kuhusu mwanadada Wema Sepetu na Whozu pamoja na Tunda. Juma Lokole anakuambia kwamba, wacha niwafafanulie hii kodi kabla sijakusomea. Juma Lokole anakuambia kwamba Whozu wamegombana vibaya na Wema Sepetu na Whozu amerudi kwa Tunda. Na issue ilikuwa ni kwamba siku moja alikuwa ametoka out, Wema Sepetu yuko na marafiki zake, Whozu naye alikuja pale na gang lake. Sasa Wema Sepetu akamwambia Whozu kwamba sambaza upendo kwa marafiki zangu, hebu onesha umwamba wako kwamba mimi bwana nina mwanaume kweli, wasikudharau kama ambavyo waga wanakudharau, wakutoe kwenye kundi la wanaume ambao hawana kitu, hebu fanya jambo basi. Lakini Whozu akakataa kumsikiliza Wema Sepetu, sijui ndo uchaga ubahiri. Jamaa baada ya kuwa amekataa kumsikiliza Wema Sepetu, kuzungusha vyupa mezani pale watu walewe wa enjoy, Wema Sepetu bwana akachukia, akaamua kumtupia matusi mazito Whozu mbele ya Kadamnasi. Yaani Wema Sepetu alimwambia mara ya kwanza kisiri kwamba bwana sambaza upendo, watu wasikudharau, wasikuweke kwenye kundi la wanaume wachovu. Whozu baada ya kukataa, Wema Sepetu sasa akaona sasa kumbe huyu mwanaume anadharau, alafu anajiona bahiri, hataki kuniheshimisha kama wanaume wa wengine wanavyowaheshimisha wake zao, wapenzi wao. Akaamua kumtupia matusi mengi sana Whozu. Whozu alichokifanya ni kubeba kundi lake na kuondoka pale. Jamaa akabeba kundi lake, watu wake aliokuja nao na kuondoka pale kwenye ile sehemu ambayo walikuwa na Wema Sepetu. Sasa Juma Lokole anasema kwamba baada ya Whozu kuwa ametoka pale, Wema Sepetu aliporudi nyumbani kapiga simu nyingi sana kwa Whozu, lakini Whozu hakupokea simu. Sasa baada ya kuwa Whozu ameacha kupokea simu, baadaye Wema Sepetu anakuja kupata taarifa kwamba kumbe Whozu bwana baada ya kutoka pale alienda kwa Tunda kupata tulizo la moyo wake. Kwa hivyo kwanza mpaka sasa tumeshajua vitu viwili kwamba Whozu kumbe na Tunda hawajaachana. Japo Whozu bado yuko na Wema, lakini Whozu na Tunda hawajaachana. Ndio ile unasikiaga kwamba wazazi hawaachani eh? Sije kuoa mwanamke mwenye mtoto ndugu yangu, kwa sababu siku zote hawajawaigi kuachana wale watu. Ni wanatengana tu kwa muda, lakini yule mtoto yuko pale na kwa ajili ya kuwaunganisha muda wowote, saa yoyote, wakiombana radhi wanarudiana wale. Kwa hivyo Whozu na Tunda hawajaachana. Wema Sepetu baada ya kuwa amegundua sasa Whozu kumbe kaenda kwa Tunda, unaambiwa Wema Sepetu alienda kula akaliamsha balaa. Nakwambia alizua mtiti wa hatari. Unaona bwana, lakini sasa Whozu Juma Lokole anakwambia amegoma katu katu, licha ya Wema Sepetu kwenda kuliamsha kule, lakini Whozu kagoma kata kata kwamba hawezi tena kurudi kwa Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu anadharau, anamdharau, fanyia vitu vya fedheha, kienda na marafiki zake au anamlazimisha Whozu asambaze upendo, achafue meza, kitu ambacho Whozu amechoka. Kwa hiyo ameamua bora arudi kwa Tunda wake. Juma Lokole anasema kuna mambo ya kuweka kwenye app ambayo yana ushahidi, ndiyo nitaweka kule. Nimeupata usiku huu mbea wa moto kweli kweli, sijapewa ushahidi. Sasa kwa nini nisiandike kwa kodi kwanza mpaka ushahidi ukamilike? Kwani wambea sisi kila siku tunasema kuwa twiga ajiwezi kabisa kwa kaka Mnywambege. Ni kweli jamani, twiga hajiwezi kabisa kwa kaka Mnywambege kabisa kabisa.
Kaka Mnywambege kapewa maneno makali mbele ya umma wa watu juzi, kwa sababu aliambiwa hebu toboka kidogo, mashoga zangu wakuone na waache dharau juu yako. Kaka Mnywambege akakataa kabisa kutoboka. Dada Twiga akaanza kusema maneno na vilio kuwa anatamani apate tesha wake awe anatoboka kama wenzie wanavyofanyiwa. We kaka Mnywambege akasikia, akakasirika, akaondoka zake na geng lake. Dada kafika nyumbani anapiga simu kwa kaka Mnywambege, simu za moto kwelikweli. Leo dada katonywa kaka Mnywambege, kumbe kaenda zake kwa mnanasi kuongeza vitamini. Anasema dada kaenda kuanzisha mtiti usiku huu akuja, bila kujali lolote. Mpaka sasa huko kuna chimbika, na dada akamtishia mwenzie kuwa atampoteza kwa njia yoyote ile. Lakini kaka Mnywambege akagoma kuondoka kwa kuwa anahitaji sana mnanasi kwa afya yake. Kwa hiyo hawezi kurudi kwa dada kwa sababu kachoka dharau. Dada ataweza kweli kwenda kutiki, maana anatakiwa kwenda kutiki jiji la miamba huko kesho. Anasema la maumivu anayo, kwamba na maumivu anayo ya kaka Mnywambege. Anasema atakayemtaja mhusika na mla bloko kubwa sana. Anasema si kila umbea mtafuniwe. So huyo ni Juma Lokole. Hapa ameweza kuandika kwa kodi, kaka Mnywambege ni Whozu, mnanasi ni Tunda na Twiga ni Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu. Kwa hivyo ndo hivyo, jamaa anadai kwamba mtiti umeamka kweli kweli huko, na Wema Sepetu kamwambia Tunda atampoteza kwa namna yoyote ile.